Leo kwa sababu ni siku ya mwisho na sitachukua muda mwingi, ndiyo maana nimemwambia mtumishi wa Mungu abaki hapa anisomee. Majina yangu ni yale yale, Isaie Baho au Isaya au Isaya Baho.
Isaya Baho
Kaandika hiyo au andike Baho Global Mission, utaniona pale.
from Rwanda.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka sasa niwaambie story, niwaambie habari ambayo ni habari ya kushangaza.
Ndio.
Kuna watu, kuna neno moja leo nimejifunza kwa bishop pale, linaitwa kuponea chupu chupu. Mimi nilikuwa nasema ni puchu puchu, lakini akanikosoa vizuri kanisa, wakaniambia ni puchu puchu. Je, mnajua kitu kinaitwa kuponea Chupu chupu?
Chupu chupu. Ndio.
Hapa kuna mtu aliponea chupu chupu.
Chupu.
Mnajua ilikuwaje? Kuna neno lingine linaitwa kufumaniwa.
Ndio.
Kila mmoja anajua hiyo neno kufumaniwa.
Ndio.
Lina maana gani? Kukutwa. Baba Rizwa, sasa hapa ni Kiswahili kimechanganya hapa. Haleluya. Hapa kuna mtu aliponea Chupu chupu.
Chupu chupu.
Kwa nini? Siku hizo zilikuwa ni siku za sheria kali na sheria ngumu, na imeandikwa kwa sheria ya Musa, akikutwa mtu au mama anadhini, ni kudhini, anafanya dhambi ya usherati, sheria ni kuu inasema auawe.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa mawe.
Kwa mawe. Sasa siku moja watu wawili wakapanga kufanya tendo baya, sio mke wake, na wakapanga kufanya hiyo tendo, kuzini, usherati.
Ndio.
Wakasema tuende wapi? Gesti. Wengine wakasema tuende wapi? Labda nyumbani, tujifiche chini ya mti, porini. Sijui waliamua waende wapi, lakini wakasema twende bila mtu yeyote kutuona.
Ndio.
Wangapi wanasikia story? Ukiona mtu anaongea wakati wa neno, huyo hana heshima.
Kweli.
Tii neno la Mungu. Sawa sawa?
Amen.
Usisimame, usiondoke, kaa, tulia. Labda kama ni kitu ya emergency. Wakajificha. Wakasema chungulia, hakuna mtu. Wakaangalia kule, hakuna mtu. Wakaangalia huko, hakuna mtu. Basi wakafanya nini? Wakaingia. Bahati mbaya kulikuwa na watu wenye sheria, watu wa dini ambao wanajua kuchunga sana, kufuatilia. Wakazunguka pole pole, Mafarisayo na wengine, moja kwa moja wakafanya nini? Wakawafumania. Wakasema sasa umeshikwa. Hebu tusomee tusikie hiyo habari.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
Yes.
Naye Yesu akaenda mpaka mlima Mzeituni.
Ndio.
Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni.
Akaingia hekaluni.
Na watu wote wakamwendea.
Ndio.
Naye akaketi akawa akiwafundisha.
Ndio.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Ndio.
Wakamweka katikati.
Wakamweka katikati, wamemfumania, wakamleta waandishi na Mafarisayo hawachezi.
Wakamweka katikati.
Ndio.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Wakamshitaki wakasema amefumaniwa wakati anazini.
Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii.
Na Torati inasema tupige. Kila mmoja sema kupigwa. Pigwa.
Nawe wasemaje?
Ndiyo.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ndiyo.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ndiyo.
Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Akawaambiaje? Ndiyo. Awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Ndiyo.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Aha. Ndiyo.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakaiacha tangu wazee hata mwisho wao.
Walishtakiwa na dhamira zao, wakaondoka mmoja mmoja, kuanzia mdogo mpaka mzee,
Ndiyo. Wakianzia wazee hata mwisho wao.
Ndiyo.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Aha. Ndiyo.
Yesu akainua asimuone mtu yule,
Ndiyo.
ila yule mwanamke akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Wako wapi wale walikuwa na kushitaki?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Hakuna yeyote aliyekuhukumu kuwa na hatia.
Akamwambia, hakuna Bwana, hakuna Bwana.
Hakuna kabisa.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Na mimi sikuhukumu.
Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Enenda zako wala usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Barikiwe sana, wakupigie makofi. Nataka mama au dada mmoja anayeweza kucheza kwa nafasi ya yule mama aliyofumaniwa. Yaani huwa atacheza, yani ni njoo, hauwezi kufanya hivyo kama wewe sio mhubiri. Lakini kama unasikia unaweza kucheza kwa hiyo nafasi, hebu njoo. Yes, wewe hujafumaniwa na wewe hujafanya dhambi, lakini ni ili injili ya Yesu ihubiriwe vizuri, alafu na watu waone. Mama mmoja au dada mmoja aje hapa tuhubiri pamoja kwa hiyo habari ya kufumaniwa. Ukikosekana, tafuta baba au kijana mumpe kanga aivae. Aha, njoo, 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 njoo. Kwai, aha. Kabisa. Sasa baki hapo. Nataka sasa watu wawili, waandishi na Wafarisayo. Mmoja atasimamia waandishi, waje waandishi wawili na Wafarisayo wawili. Wewe ni mwandishi au ni Mfarisayo? Tafuta mwingine wawili, wa pili. Aha, wengine wawili tena. Wengine wawili, hawa ni waandishi, nenda pale. Na nataka Wafarisayo wawili. Haya. Haya. Haya, haya, haya. Haya, haya. Na ninataka mmoja Yesu. Yeye atacheza kwa nafasi ya Yesu. Injili ya leo si ndefu sana, lakini ina nguvu kwa sababu tunaenda kuombea watu. Bwana asifiwe sana. Nani Yesu hapa? Hayajaja. Oh, Yesu upo. Wewe mwenzako yuko wapi? Mwandishi lazima uwe na mwingine. Kuna mmoja anakosekana jamani. Wa Mafarisayo wale wawili, waandishi wawili. Haya sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia imetuambia wakati huo ulikuwa ni muda wa sheria. Akipatikana mtu ambaye amezini, amefanya hiyo dhambi, kazi yake ni kufanya nini? Ni kufa, kuuawa kwa mawe. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Unakufa. Basi yule alifikiri hakuna mtu ambaye amefanya nini? Amemuona. Bahati mbaya. Hebu surudia bahati mbaya. Usiangalie pembeni mtoto na watu wakubwa. Bahati mbaya. Akafumaniwa. Akafumaniwa. Moja kwa moja wakamshika, hebu mshikeni. Wakamshika Yesu, njoo hapa, tangulia Yesu, njoo hapa hapa. Lakini Yesu hata hana ile nani ya kuvaa kwa bega at least.
Nani amsaidie huyu Yesu? Ile mama, hiyo mama msaidie huyu Yesu basi. Chukua na hiyo. Na ile inatosha. Haya, nyeupe hiyo, nataka hiyo nyeupe. Ehe. Utaivaaje nyeupe? Hebu subiri kwenda, subiri. Acha. Yesu alikuwa amevaa begani, weka hapa bega moja, ingine hapa. Chukua chini huko. Moja ipite hapa, itokezee hapa. Najua Yesu sasa akiingia Ukerewe hawezi kujua staili ya nyingine. Haya, leta na hiyo apige bega moja. Tumuone huyu Yesu. Haleluya. Haya. Mnaonaje huyu Yesu amependeza au bado? Yesu sogea hapa. Amependeza au bado? Haya, sasa tutabadilisha, tumfanyie hivi Yesu. Hapa amependeza au bado? Haya, hii ya mbele tutaitoa. Tunataka tuone huyu Yesu amependeza. Ya kwanza ya mbele itoke hii. Mnamuonaje huyu Yesu? Alafu tunaiweka hapa. Hivi, hivi. Amependeza au hajapendeza? Sasa Yesu ametoka sehemu fulani akakaa chini. Sasa nikiyasema hayo, acha nisogeze hapa, na wewe utakuwa kama unafundisha kama Yesu. Yesu akawa anafundisha. Mbona sioni unafundisha? Kwambie wanafunzi, mimi ni mkate wa uzima. Hii Yesu lazima nikufundishe, uwe unafanya hizo ishara. Yesu akiwa anafundisha hapo hapo, wanafunzi wametega masikio. Bwana asifiwe. Wametega masikio. Anawaambia ninawapenda. Mimi ni mkate wa uzima. Mimi nimekuja kwa ajili yenu. Yesu akiendelea hivyo, wakatokezea waandishi na Wafarisayo. Wale wengine wako wapi? Wote ungana, mleteni. Na kila mmoja aje akiwa na jiwe. Maana hakuna mfarisayo bila jiwe, hakuna mwandishi bila jiwe. Sheria hamjui. Tafutieni mawe. Haleluya. Wakaja wote wale, ndio wakamleta ile mama. Hata ndara, hata kiatu, hata kitabu chochote tu, usijali. Haleluya. Wakamwambia mama, tumekufumania. Mama alikuwa anatetemeka sana. Mama alikuwa wanamvutavuta, hataki kwenda. Wafarisayo wakamleta mpaka mbele ya Yesu. Macho ni makali ya Wafarisayo jamani. Mnaona? Unaona Wafarisayo? Kila mmoja ni nini, ana nini mkononi mwake? Wanamwambia yule mama. Wakamwambia Yesu, huyu, hebu mwambie Yesu kwa matendo, usiongee tu lakini act. Wakamwambia Yesu kwa matendo, kwa maneno, wakimwambia huyu tumemkuta anafanya dhambi mbaya. Huyu mama amekasirika anatetemeka. Na sheria ya Mose inasema tumuue. Tulia kidogo. Simama hapa hapo. Walimwashitaki wakasema huyu amefumaniwa, na sheria ya Mose inasemaje? Auawe kwa nini? Na wanamwambia yule mama, leo utakufa, leo tutakuua, wewe umefumaniwa. Mama na aibu, na ni kweli amefumaniwa, na ni kweli amefumaniwa, hana wa kumsaidia, anasubiri nini? Kifo. Aibu ipo, kifo kipo, sheria inamhukumu, Farisayo wanamhukumu, waandishi wanamhukumu, jamii inamhukumu, hana matumaini ya kuishi. Nisikilize wewe ambao uko hapo, nisikilize vizuri. Haleluya. Hata kama wamekuzunguka, hata kama wana mawe, hata kama wanakuhukumu, hata kama Kweli umetenda dhambi, hata kweli una aibu, hata kama kweli unaogopa unayosema ni ya kweli, lakini hata kama wanakuhukumu na jamii inakuhukumu na familia inakuhukumu na rafiki wanakuhukumu kwa sababu ya dhambi zako, mimi nimekuja na habari njema leo. Haleluya! Habari ya Yesu. Vile ulivyo, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mfupi, uwe mrefu, mweupe, popote ulipo, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Narudia tena, Yesu anakupenda vile ulivyo, na anataka kukuokoa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Hatutaki upotee. Yesu hataki upotee. Yesu hataki uhukumiwe. Hataki uende jehanamu. Yesu hataki upotee, bali uwe na uzima wa milele. Yesu hajaja kukuhukumu, bali alikuja ili upate uzima na uzima wa milele. Mama anatetemeka. Mama anatetemeka. Kweli nimefumaniwa, kweli nasubiri kifo, mawe yako juu yangu, mawe yako juu yangu, nisubiri tu Yesu atasema nini. Yesu akasikia mashitaka yao, akainama, akaandika chini. Akaandika wapi? Chini. Wakaendelea kumwambia, tupe jibu Yesu, tupe jibu, tuko tayari kuua. Sisi hatuchezi na dhambi, sisi hatuchezi na wenye dhambi, sisi ni watakatifu na tunafuata sheria nzuri, tuko tayari kumuua. Mama anaogopa, anasubiri kifo. Walipoendelea, Yesu akainuka akawaambia, asiye yule ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Simama hapo hapo. Yesu amesemaje? Kumbe wanataka kumuua. Subiri, subiri, chukua mawe yenu tu. Simama hapo hapo. Kumbe wanataka kumuua. Kumbe na wao ni wenye dhambi. Kumbe Yesu amewaona. Alipoandika chini, kila mmoja dhamiri yake ikamwambia atakufa huyu, lakini na utakufa kwa sababu ni hujashikwa tu, lakini umefanya. Na wewe ni mzinzi, na wewe ni mwizi, wewe ni mchawi, unafanya kwa siri siri, kwa ujanja, watu hawajui, lakini Yesu anajua. Anakuona, jicho la Bwana linakuona mahali ulipo. Huwezi kumficha Yesu. Utawaficha wanadamu, utawaficha watu, lakini Yesu anajua moyo wako, anajua kila kitu. Wow, mambo yote yako wazi mbele ya Bwana Yesu. Haleluya! Asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kama ingekuwa siku za leo, wakati kuna simu, wangejifanya wanapokea simu. Mmoja anajifanya hivi, halo, kumbe anatoroka, ndiye anaenda mmoja kwa moja, anaenda anaona hawamuoni Yesu, hawamuone, anakimbia. Kila mmoja anadondosha jiwe. Haya, anze mmoja mmoja, kama anajifanya mmoja mmoja, sio wote kwa pamoja, kuanzia wadogo kwa wakubwa, anadondosha jiwe, anakimbia, anakimbia. Unaona mbio hizo, mbio. Asiye na dhambi aanze. Hakuna yeyote ya wote, wote, wote ni wenye dhambi. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu.
Wote wametenda dhambi, wote wametenda dhambi, wawe wazungu, wawe weusi, wawe wanani, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa nani? Subiri, kaa mama, subiri. Nani? Niwaulize swali. Nani anastahili kupiga na jiwe? Kwa hayupo kwa wanadamu wote. Kwa hiyo Yesu tu, Yesu pekee ndiye mtakatifu, ndiye angeshika jiwe na kupiga yule mama. Lakini kwa sababu Yesu hata kama ni mtakatifu hahukumu wengine, hata kama yeye ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Sikiliza, tulia, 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 nisikilize. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa anastahili kupiga na jiwe. Yeye pekee alikuwa anastahili kwa sababu hana dhambi. Lakini alifanya hivyo? Alifanya hivyo? Wakristo mko hapa, alifanya hivyo? Bali akaangalia yule mama, akamuinua. Anatetemeka na anafikiri Yesu atamuua. Anafikiri Yesu atamuua. Jamani, mwambie mwenzako Yesu hatakuua. Mwambie afadhali umebaki na yeye. Wanaokushitaki wako wapi? Wenye mawe wako wapi? Mshukuru Mungu umekutana na Yesu. Bahati nzuri umebaki na Yesu. Yeye ni wa upendo, yeye ni wa huruma, yeye anabadilisha maisha yako, anasamehe dhambi zako. Yesu, haleluya. Wanaokushitaki wako wapi? Mama, muulize. Mama anaangalia nyuma, naona mawe chini, washitaki wamekimbia. Mwambie mwenzako washitaki wako wakimbie kwa jina la Yesu. Mwambie wenye mawe, wenye mawe wanakufuata na mawe, wadondoshe chini, dondosha chini jiwe, kimbia kwa jina la Yesu. Mwambie shetani usinifuate, nenda kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema shetani huwa anafuata na anaenda mbele za Bwana kushitaki makosa yako. Kwa hiyo siku ya leo umebaki na Yesu, umebaki na Yesu, umebaki na Yesu, na hata kuwa na mawe. Akamwambia hakuna anayekushitaki? Mama akasema hayupo. Akamwambia na mimi sikushitaki, sikuhukumu, ninakusamehe.
There is something we call framing when you are taking a picture.
Hebu toa msamaha huu, ninakusamehe, hautakufa, umeponea.
You have to measure the screen. This picture must be like.
Nenda zako kwa amani na furaha na vigeregere ukishangilia kabisa, usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Nenda zako usitende dhambi. Bwana asifiwe. Wakati kuna fundisho huwa tunafundisha wainjilisti kwa kuhubiri Injili. Nataka mniruhusu na mimi niongee na nyinyi, nitumie mfano wa kiganja changu. Hebu kila mmoja nyosha kiganja. Mnakiita nini? Kwa sauti kinaitwaje? Kina vidole vingapi? Niwaulize swali na nitumie vidole kuwauliza. Nifanyie hivi. Mtu akikufanyia hivi, wewe ni mwanafunzi unakutana na mwalimu anakufanyia hivi, au mchungaji mnakutana anakufanyia hivi, utajisikiaje? Sawa, safi. Kwa hiyo hiki kidole maana yake ni habari njema. Sema habari. Habari njema ni kwamba Yesu Mungu anakupenda. Mwambie mwenzako Mungu anakupenda. Hata uwe mwembamba, mnene, mrefu, mfupi, macho angalie kule na kule, vile ulivyo Mungu anakupenda. Uzaliwe kwa familia tajiri au masikini, Haijalishi dini yako, vile ulivyo, Mungu anafanya nini? Mwambie mwenzako kwa bega, usinitishie, usinizalau. Mungu ninaye Mungu na ananipenda na aliniumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo na wewe sikiliza, usimtukane mwenzako, usimdharau mwenzako, eti wewe ni tajiri, yeye ni masikini, eti yeye ana elimu hivi, yeye hujasoma. Wote tumeumbwa na nani? Na Mungu. Tupendane, tuheshimiane, kwa sababu kila mmoja ana thamani na tumeumbwa na nani? Na Mungu. Hebu jiambie we mwenyewe, basi tulia, Mungu anakupenda. Kidole kinachofuata fanya hivi, nifanyie hivi tu. Na mtu akikufanyia hivi unajisikiaje? Vibaya. Hiki kidole kinaitwa habari mbaya. Habari na habari mbaya ni kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kidole cha tatu nyosha vitatu hivi, usinyoshe kidole kimoja, usinyoshe kidole kimoja, maana nchi za wazungu wanatukana kwa kidole kimoja hicho. Kwa hiyo usikinyoshe, nyosha vitatu. Kidole cha tatu mnataka kujua kinaitwaje? Habari mbaya zaidi. Habari mbaya zaidi. Mnataka kujua habari mbaya zaidi ni ipi? Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Hiyo si ni habari mbaya zaidi? Maana tulitenda dhambi. Na habari mbaya zaidi, mshahara wa dhambi ni nini? Unapozewa, unapofanya maovu yote, unaelekea jehanamu na unaisha kabisa, unaharibu maisha yako. Habari mbaya. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Utavuna ulichopanda. Ukifanya dhambi unalipwa. Mshahara mnaufahamu? Malipo mnayafahamu? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Wengine wana magonjwa waliotoa kwenye dhambi, si ndio? Wengine wanavuta bangi, unaharibu maisha yako, unakufa. Hebu twende kwa kidole cha nne. Haleluya! Kidole cha ngapi? Cha nne kinaitwa suluhisho. Kinaitwa nini? Suluhisho. Hata kama kuna dhambi na wote wametenda dhambi, hata kama mshahara wa dhambi ni mauti, na hiyo ndiyo habari mbaya, lakini suluhisho ipo. Haleluya! Suluhisho ipo, jibu lipo, msaada upo, bado kuna matumaini. Suluhisho ni nani? Yesu. Suluhisho ni nani? Yesu. Yesu ndiye suluhisho la dhambi. Alikufa kwa ajili yako, alibeba dhambi zako zote. Kwa hiyo suluhisho lipo. Tumesoma Yohana 3:16, aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa ili, sikia, sikia, ili amwaminie. Hiyo amini, ili amwaminie, ili amwaminie, apokeaye. Yeye gifti ametoa, wewe kazi yako ni kuamini, ni kunyosha mikono na kupokea. Mwambie mwenzako usijali, kuna jibu lako. Kidole cha mwisho. Zamani tukiwa shuleni, tukiwa wadogo, tulikuwa tunatumia kidole cha mwisho kupinga. Siku hizi sijui kama wanapinga, na wanaambia tupinge, tupinge, tupinge. Mlikuwa mnatumia hiki? Bado mnapinga? Kidole cha mwisho kinasema kuamini. Kufanya nini? Hauwezi fanya chochote ili uokolewe.
Hauwezi fanya chochote ili ujiponye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Dini lako nzuri haliwezi kukuokoa. Majina yako mazuri hayawezi kukuokoa. Familia yako tajiri au masikini haiwezi kukuokoa. Maana ulimwengu wote hakuna jina lolote ambalo linaweza kukuokoa bali jina la Yesu tu. Je, nitafanyaje ili nipokee kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani? Watoto tulia. Tutafanya nini ili kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani tuipokee? Biblia inasema amini tu. Inasemaje? Amini tu. Ndio maana hatulipishi pesa. Wokovu ni bure, maana Yesu alilipa. Uponyaji ni bure, maana Yesu alilipa. Kufunguliwa ni bure, maana Yesu alilipa. Leo hii nataka nikuulize swali. Je, utaamini? Utaamini? Hebu wote tusimame. Leo nimesema ninataka kuharakisha kwa sababu tunataka kuburudika ndani ya Yesu. Nyimbo nzuri za waimbaji. Watoto msisogee hapa, piga hatua tatu nyuma, tatu kabisa. Haleluya, haleluya. Alafu nasubiri unatulia. Haleluya. Mtulie, mtulie waimbaji, tuko tayari kumwabudu Mungu. Hebu niwaambie, huyu mama aliyefumaniwa, nisikilize, mtoto akiongea asipotii neno la Mungu tumtoe tumpeleke nyuma. Waimbaji mko tayari? Huyu mama, hebu niwaambie kwanza kabla ya waimbaji, aliponea nini? Bahati yake wale walikuwa na mshitaki, wale walikuwa wanataka kumuua, wakamfikisha kwa Yesu. Ukifika kwa Yesu utakuwa salama, hata kama umetenda dhambi. Ndio maana tuko hapa, ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yako ili akuokoe. Narudia, Yesu anakupenda. Tulia, msiongee. Kijana, unamgusa nini? Tulia. Yesu anakupenda vile ulivyo. Mama alitoka hapo, kwanza alipona kifo. Alipokutana na Yesu alipona nini? Kifo. Hakuna hukumu ya kifo tena, maana Yesu amempa uzima. Alisamehewa nini? Dhambi. Nikiona unacheka, ukicheza nitakutoa kwa watu, maana tumefika wakati wa maombi. Alisamehewa nini? Dhambi. Alitoka hapo akiwa na amani ya moyo. Nuru ya Kristo imeangazia moyo wako. Alitoka hapo akiwa na wokovu, akiwa mzima, ana uzima wa milele na furaha nyingi, akijua amesamehewa. Yesu akamwambia, lakini usitende dhambi tena. Hebu nyosha mikono nikuombee mahali ulipo, kila mmoja.
Msalaba, Msalaba ndio asili ya mema, nitatua
Msalaba, Watoto tulia hapo mlipo, wote tunyoshe mikono mbele ya Bwana.
Na uzima, uzima, furaha, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Naomba kuuliza swali. Je, uko tayari kuacha dhambi zote na kumfuata Yesu? Uko tayari kubadilika katika maisha yako na kuwa tabia na kwenda kwenye tabia nzuri? Uko tayari kijana kuacha yale madawa ya kulevya, bangi, pombe, ugomvi na kila kitu na kumpa Yesu maisha yako? Familia ambazo mko hapa, mko tayari kuishi vizuri kama familia, mke na mume na watoto, na muwe na familia ya amani na kumfuata Yesu? Hebu nyosha mkono tuombe. Watu ambao wanataka kumpokea Bwana Yesu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Jioni ya leo nimesikia habari njema ya msamaha wako. Wewe unanipenda na ninakubali kukupa maisha yangu. Wewe uliyekufa na ukafufuka, njoo ukae ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu. Jina lako lihimidiwe. Kama umeokoka mara ya kwanza, kutakuwa na nafasi yako wakati tunafunga mkutano. Kwa hiyo usije kuondoka. Lakini kabla hatujaenda kwa hatua nyingine, kama unaumwa, kuna magonjwa, unasumbuliwa na mapepo, nguvu za giza, kuna nguvu ya Yesu Kristo iko juu ya nguvu zote. Hebu nyosha mkono mahali ulipo, alafu nitamwita Bishop Festo ili atuongoze kwa kuombea wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Na mambo mengine yanayofuata, yeye na mwenyekiti watatuongoza, na baadaye watawapa fursa wale ambao wameokoka ili wachungaji waendelee kuwasaidia. Karibu Bishop, wakati sisi tumenyosha mikono miwili.
Ninakuomba Bwana wa majeshi, upite katika mwili wangu, uguse sehemu ninayoumwa, uniondolee kabisa magonjwa, mateso, laana, mikosi na balaa, kila chochote kinachonitesa katika maisha yangu, ninakiamuru kiondoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninakiamuru kiondoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Ewe mapepo, ewe mizimu, ewe laana, ewe mikosi, kwa jina la Yesu, ng'oka ndani yangu, ng'oka ndani yangu, ng'oka ndani yangu, ng'oka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila mamlaka, kila nguvu, kila ufalme, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, ng'oka ndani yangu, ng'oka ndani yangu, ng'oka ndani yangu, katika jina la Yesu, ng'oka ndani yangu, kila aina ya laana, laana za mababu, laana za mabibi, laana za urithi, laana za ukoo, magonjwa ya tumbo, kansa, vibwengo, vinyankera, uvimbe, toka ndani yangu. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaamuru aina yeyote ya nguvu za giza, ninaamuru uvimbe, ninaamuru laana, naamuru mikosi, naamuru balaa na chochote kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia moto, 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 moto wa Yesu kupenya, Achia, achia, achia. Kama una uvimbe, shika kwenye uvimbe wako. Sasa hivi Yesu anaondoa huo uvimbe mahali uvimbe ulipo. Shika mahali tumbo lako, shika mahali uvimbe ulipo. Kama ni kichwani, shika kichwani. Kama ni kwenye mguu, shika kwenye mguu. Yesu anakuponya sahihi. Yesu anakuponya sahihi. Yesu anakuponya sahihi. Ninaamuru aina yote ya uvimbe, naamuru aina yote ya kansa, naamuru uvimbe wa kizazi, naamuru uvimbe wa kichwa, naamuru aina yote ya uvimbe. Chomoka, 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 chomoka. The mighty name of Jesus. Ninaamuru